Ulifikiria nini ambako ukaamua kuandika hapa kazi tu?
Kwa sababu maana ya kuandika hivyo, kwanza kazi waga haina muda maalum. Ukisema kwamba upange kwamba kazi nitafanya muda fulani, utakuwa umeshapotoka. Maana kazi ni kwenda mbele moja kwa moja, sio kwamba uanze kupangilia kama vijana wangu wanavyoongea kwamba subiri mwezi wa 6. Sasa hiyo sio kazi ya kupangilia. Kwa hiyo mimi nikasema hapa kazi tu, ni muda wote ninapiga kazi. Kwa hiyo tamvua ikikatika mimi ninaingia kuenda kuwaelimisha watu, kuwapa maujumbe ya Kitanzania. Ndio.
Na hii umeiona ni zeze. Hili ni zeze ambalo amelibuni ye mwenyewe, na huu ni waya wa kawaida Na hiyo
Ndio. Huo ni waya. Hii ni kamba mkonge poli hii.
ambao unasaidia.
Ndio ya kupigia.
Afu hizi
Hizi ni njuga, tunaziita njuga hizi. Hizi ni njuga. Huu ni urembo tu, huyu ni mjusi, huyu kinyonga. Basi haya mengine yote kama ni urembo tu wa kikorombezo cha kupendezesha ngoma. Mimi malengo yangu kwanza nilikuwa nataka serikali kwanza itambue mimi ninachokifanya. Na ikitambua serikali, ikiwezekana kabisa hata kuniajiri niajiri. Maana nikipata ajira katika serikali, huu utakuwa ni mwendelezo wa fani hizi, haziwezi kufa kwa sababu watu watakuwa wanajua kumbe manufaa yake ni haya. Maana mimi ninaona kabisa kuajiriwa kwa serikali kupo, maana tuna mbuga za wanyama, tuna sehemu mbalimbali za wageni wanapokuja. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukawa tunafika sehemu kama hizo, tunakuwa tunaburudisha. Mimi kama mimi nina kikundi changu, nikipata sehemu kama hiyo ninakuwa ninaburudisha. Nitakaa sehemu ninapiga, alafu sehemu nyingine tena nahamishwa. Mahifadhi yapo mengi wanapotembelea wageni. Kwa hiyo zinakuwa ni fursa pia za kuweza kuwapa hamasa hata wale ambapo wapo nyumbani, fani kama hizi wanazichukulia kama ni burudani. Kikundi nimekiacha nyumbani sababu sina uwezo wa kukibeba. Ni watu wengi, na maana ninavyosema kwamba nikionwa na mtu ambaye anaweza kunishika mkono mambo yakakaa sawa, pale ndio tutapanga kwamba tunaweza tukawa na watu wangapi. Maana kule kijijini tunachezaga tu, unaweza ukakuta watu wanacheza 10 na kitu mpaka 20 kundi la watu. Kwa hiyo wale watu mimi ndio nitajua kwamba kulingana na mtu aliyesema kwamba inatakiwa tumiliki watu kadhaa, ni kwenda tu kuwaeleza jamani, kazi maalum imepatikana, tupige kazi fulani na fulani, twendeni tukapige kazi, mambo yaende sawa. Na hata wenyewe kuaga nyumbani itakuwa ni rahisi sana, sababu watajua kwamba wameshapata ajira. Sasa hivi inakuwa ni ngumu. Kwa mfano kama sasa hivi nasema kwamba watu wananicheka, sasa hivi wenyewe wanalima, mimi nipo hapa mjini, wanafikiriaje kuwa kwamba huyu jamaa anaenda anatembea wakati sasa hivi ni masika? Unaona? Kwa hiyo wanahesabu ni kutembea, sio kutafuta mafanikio. Na mimi ninasema kwamba nipo kama mwanafunzi ninasoma ili baadaye nifaulu nipate manufaa. Ndio. Sema kuna nyimbo za serikali, kuna nyimbo za jamii. Kwa hiyo zote nyimbo zipo, ninaweza nikaingia studio nikafanya mambo kama kawaida. Ndio.
kwa mfano sasa hivi kuna bendi mbalimbali, ukipata nafasi ya kuelekea kule unaweza kuonesha umahiri wako katika nyimbo za asili.
Ninaweza nikaonyesha, sababu mimi kwanza kifaa changu hiki kipo kama gita, lakini gita ni tofauti. Hii ina sauti kubwa sababu ni zeze hii. Ina sauti kubwa na ina uwezo wa kuimba wimbo ambao mtu anaweza akawa anaanza kushangaa kabisa kwamba hii zeze mbona inazungumza namna hii. Sababu kama mfano kwa huo mwimbo uliosema kwamba kinakomba, ninaweza nikautesti na mimi nilivyouimba huu wa kusema kwamba Watanzania tuwapendeza. Kwa hiyo na mimi ninaweza nikauimba tofauti na yeye alivyozungumzia. Ndio.
Ulifikiria nini ambako ukaamua kuandika hapa kazi tu?
Kwa sababu maana ya kuandika hivyo, kwanza kazi waga haina muda maalum. Ukisema kwamba upange kwamba kazi nitafanya muda fulani, utakuwa umeshapotoka. Maana kazi ni kwenda mbele moja kwa moja, sio kwamba uanze kupangilia kama vijana wangu wanavyoongea kwamba subiri mwezi wa 6. Sasa hiyo sio kazi ya kupangilia. Kwa hiyo mimi nikasema hapa kazi tu, ni muda wote ninapiga kazi. Kwa hiyo tamvua ikikatika mimi ninaingia Kuenda kuwaelimisha watu, kuwapa maujumbe ya Kitanzania. Ndio.
Ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu. Na hii umeiona ni zeze. Hili ni zeze ambalo amelibuni ye mwenyewe, na huu ni waya wa kawaida.
Ndio. Huo ni waya.
Na hiyo
Hii ni kamba mkonge poli hii.
ambao unasaidia.
Ndio ya kupigia.
Afu hizi
Hizi ni njuga, tunaziita njuga hizi. Hizi ni njuga. Huu ni urembo tu, huyu ni mjusi, huyu kinyonga. Basi haya mengine yote kama ni urembo tu wa kikorombezo cha kupendezesha ngoma.
Hili ni ulilitengeneza we mwenyewe.
Ndio.
Kwa hili ni kama gita ila ni zeze.
Hii ni zeze ndio.
Imetumika nini na nini kutengenezea hii?
Hii imetumika ni waya, ngozi na hii ngoma, huu mti huu. Ndio.
Na hii inaitwa hapa kazi tu.
Ni.